Karibu Tuzo Online.
Hayawi hayawi leo yamekuwa, leo ndio leo katika dimba la CCM Kirumba mkoani Mwanza, nyasi zitawaka moto kwelikweli. Ni mechi ya dabi, dabi ya Kariakoo, lakini leo inapigwa katika jiji la miamba, jiji la mawe kwelikweli, Rock City Mwanza. Mechi ni majira ya saa 9:30 za jioni. Hii ni nusu fainali ya kombe la FA nchini Tanzania ikiwakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga. Karibu tutazame kikosi ama vikosi ambavyo vinaanza kwa siku ya leo kwa upande wa timu zote mbili, lakini nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na kuelekea kabla hatujataja kikosi ama vikosi ambavyo vinaanza kwa timu hizi za Kariakoo, basi nianze kukupa dondoo za muhimu kuelekea mchezo huu, ikiwa mpaka kufika hatua hii ya nusu fainali klabu ya Simba haijaruhusu goli lolote lile, ikiwa imeweza kufunga mabao 18, ilimfunga 6 Dar City, ikamfunga 1 JKT Tanzania, Ruvu Shooting akara 7 na Pamba akara 4. Wakati upande wa Yanga wao wamefunga mabao 8 wakiwa wameruhusu mabao 2, walishinda 4 dhidi ya EF, 1 dhidi ya Mbao, 2-1 dhidi ya Biashara United, 1-1 na Geita Gold wakashinda kwa penalty. Na leo je, itakuwaje? Wataweza kumfunga mnyama kwa mara ya kwanza? Mara ya mwisho wanakutana ilikuwa ni mwaka jana kwenye mchezo wa fainali, mchezo ambao klabu ya Simba iliibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Tadeo Lwanga. Lakini kabla ya hapo walikutana pia kwenye nusu fainali iliyochezwa katika dimba la Mkapa na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Kocha wa kikosi cha Yanga Nasreddine Nabi yeye anasema mchezo huu wameukamata kwa tahadhari kubwa kweli kweli kuhakikisha wanaweza kushinda. Hili ni kombe ambalo ni tumaini pekee kwa Simba kuhakikisha wanatetea taji yao. Kocha wa klabu ya Simba anasema itakuwa mechi ngumu, tupo kwenye hatua ya nusu fainali na ni mchezo wa dabi, lazima uwe na msisimko, lakini tupo tayari kwa mapambano. Tunahitaji sana kupata ushindi katika mchezo huu wa hii leo. Lakini akisema hatima ya mchezo huo ipo mikononi mwa wachezaji wa klabu ya Simba ambao ndio watahakikisha wanashinda mchezo huu. Sasa twende tukatazame vikosi ambavyo vinaanza, tukianza upande wa Yanga ambao wao wanamkosa Saido Ntibazonkiza, lakini pia Dickson Ambundo kutokana na wawili hao kuondolewa kambini kwa makosa ya kinidhamu. Wakati upande wa Simba watamkosa Clatous Chota Chama, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, wote hawa wana majeraha. Shomari Kapombe yeye alikuwa na majeraha lakini anaonekana kuwa fiti kwa ajili ya mchezo wa hii leo. Golini kwa upande wa Yanga ni Djigui Diarra, upande wa Simba ni golikipa namba 2 Beno Kakolanya. Utakumbuka pia Aishi Manula, muhimili wa kikosi cha Simba, naye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Geita na hakufanikiwa hata kucheza mchezo ule kutokana na majeraha ambayo aliyapata muda mchache kabla ya mechi. Hivyo bado anaendelea kuwa nje ya kikosi cha Simba kwa sababu aliumia vidole kwa kukatwa na kioo. Beki namba 2 kwa upande wa Yanga ni Juma Shaban, huku kwa upande wa Simba akiwa ni Shomari Kapombe. Beki ya kushoto upande wa Yanga ni Kibwana Shomari, wakati upande wa Simba ni Mohamed Hussein Tshabalala. Beki za katikati ni Bakari Nondo Mwamnyeto akicheza na Dickson Job, wakati upande wa Simba ni Henok Inonga Baka Varane akicheza na mtu chuma Joash Onyango, wenyewe wanamuita hivyo mtu chuma. Na mido mbili za ukabaji kwa upande wa Yanga ni Bangala Litombo wakati akicheza na Khalid Aucho, wakati kwa upande wa Simba ni viungo Sadio Kanouté yeye akicheza na Mzamiru Yassin kutokana na kukosekana kwa mchezaji Jonas Gerard Mkude, lakini yupo pia Tadeo Lwanga, lakini yeye bado hajawa na match fitness nzuri sana toka aliporudi kutoka kwenye majeraha.
Baada ya hapo twende kwenye viungo watatu wa juu kwa timu zote mbili. Upande wa Yanga baada ya kumkosa Saido Ntibazonkiza kwenye eneo hili atacheza Farid Mussa upande wa kushoto, katikati yao atacheza Faisal Salum, wakati upande wa kulia akicheza Jesus Moloko, na upande wa Simba wao upande wa kushoto akitoka Kibu Dennis, upande wa kulia ni Pape Ousmane Sakho, wakati katikati yao ni Rally Bwalya ya Maestro. Na upande wa washambuliaji sasa wa mwisho, upande wa Yanga ni Fiston Kalala Mayele ambaye anasema yeye bado hawajamalizana na klabu ya Simba, wakati upande wa Simba ni John Raphael Bocco ambaye ameanza kurudi kwenye makali yake na kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba akipishana na Meddie Kagere. Hivyo ni vikosi kwa timu zote mbili ambavyo vitaanza kwa siku ya hii leo. Tuandikie maoni yako hapo chini, nani atashinda, lakini nani ungetamani aanze kwenye kikosi kwa siku ya hii leo. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.